Leo naenda kufundisha trick ambayo ni rahisi sana jinsi ya kurudisha material na nitagawa software bure. So welcome. So leo nitaenda kugawa software moja ya kufanya recovery ya material ambayo kama umepoteza ama umeformat kwa bahati mbaya, umemwazimisha mtu memory card ikaenda ikaformat material, ama ni wewe mwenyewe umefuta material ya watu kwa bahati mbaya, unadaiwa kazi za watu. So leo nitakupa software ambayo itakusaidia kuformat, itakusaidia kurecover material yako kirahisi sana. Hii software ni software zinazouzwa, kuna wengine wanauzia watu, kuna wengine huko, lakini wale wenzangu wa mafekeche wekeche, hizi ndio njia rahisi za kupata hizo software. So nitaenda kugawa software bure, link kwenye bio hapo chini, ukiangalia utaiona software, unaweza kai-download. So nitakufundisha ni kwa namna gani unaweza ukaitumia hiyo software. So kabla hujai-download hiyo software, inabidi uelewe vitu vifuatavyo. Ukifanya recovery mara nyingi sana kuna chance kubwa ya kupoteza material yako. Kwa hiyo ni vizuri ufanye recovery kwenye sehemu ambayo uwe na uelewa mkubwa wa recovery. Kwa mfano, unapofanya recovery kwa mara ya kwanza kwa kutumia hii software, ni kwamba inakupa material uliyoyafuta nyuma. Chance kubwa ya kupoteza material yako ipo kama utatumia hiyo software vibaya bila kuwa na knowledge. Knowledge iko hivi: kama umefanya recovery kwa mara ya kwanza, inamaanisha hayo material na make sure unayo yote. Acha programu imalize recovery kwa mara ya kwanza, imalize recovery yote, then kama material yaoni, utafanya recovery ya pili ambayo itarudi nyuma zaidi hapo iliformat mara ya pili. Kwa hiyo mara ya kwanza unaweza usiyaone. So kama software ilifanya recovery na haukuiruhusu imalize, alafu ukastopisha ukafanya tena recovery mara ya pili, inamaanisha kuna chance kubwa ya wewe kupoteza material yako, maana software itakachofanya itarudi nyuma zaidi, itaachana na material ya kawaida. Kwa hiyo knowledge kwanza inabidi uwe nayo kabla hujaingia kwenye kufanya recovery na kutumia hii software, kwa sababu unaweza ukajikuta umepoteza material yako yote ukifanya kwa kukurupuka. Okay, so program tunaenda kutumia ni program inaitwa EaseUS Data Recovery. So EaseUS Data Recovery ndio program software ambayo tutaenda kuitumia. So kama mtu yote anahitaji hii software inapatikana hapo kwenye bio nimeambatanisha. So unaweza ukadownload then tukaenda pamoja. Nitaenda kukuonyesha ni kwa namna gani unaweza kuyapata material yako kirahisi. Lakini angalizo, kabla sijakuonyesha ni kwa namna gani unaweza kupata ya material kirahisi kwa kutumia hii program, haitakiwi kurepeat, haitakiwi kurudia rudia, kwa sababu unavyorudia ndo the more unavyozidi kurudi nyuma, material ya nyuma zaidi. So kama umesha recover mara ya kwanza, angalia material yako vizuri, unaweza kukuta vitu vyako. Kama hauvikuti, unavyoendelea kurecover unarudi nyuma, una recover material ya zamani zaidi. So kuwa makini, la sivyo unaweza kuwa umejikuta umeshapoteza yale material yako ya mwanzo kutokana na umeshindwa kuelewa ni sehemu gani pa kuweka, I mean pa kuhifadhi material yako. Hapo ndo kwenye challenge watu wengi wanapokuwa wanapata shida. So ili usipate shida, ni vizuri ukaangalia video mpaka mwisho then ukafanya ili uweze kuelewa. Okay. So ndani ya EaseUS Data Recovery, hii program bana inapatikana tu kirahisi. So ziko program nyingi, lakini zote zinakuwa zinafanya kazi sawa. Yani asilimia kubwa hizi program zinakuwa kama zote zinafanya kazi sawa. So sio lazima ukatumia hii program ya EaseUS Data Recovery, lakini unaweza ukatumia program zingine zinakuwa zina mambo yanafanana yale yale. Cha msingi tu ni kuelewa. Procedure namba 1 ni kuselect wapi unataka ufanye recovery. So na kwa kuselect hapa unaona kuna vitu vyetu vingi. Kuna local disk C, kuna external ya kwanza, kuna hard disk, kuna external nyingine, kuna hii hapa ni external nyingine, pamoja na kuna kadi. So mimi nataka nifanye kwenye hii kadi. So ili kuhakikisha inabidi uchomoe hicho kifaa chako na kurudisha, usije ukafanya recovery sehemu ambayo sio husika. So ili kuhakikisha kifaa chenyewe, jaribu kukichomoa na kukirudisha ili uone kama kinaongezeka hapa. Pia kagua idadi ya GB. Kama kifaa chako kina GB kama hizi ni sawa, endelea kwa sababu ukiona kuna GB nyingi ambacho tofauti na kwa mfano na memory card ya GB 64 unaifanyia recovery, then ukija kuangalia hapo unaona kabisa kuna GB 500, ujue kabisa hiyo sio sehemu ambayo unatakiwa kufanyia. Kama ni kwenye memory card, inabidi ukliki hiyo memory card husika ambayo unataka kuifanyia recovery, usikliki data zingine ambazo sio zenyewe. Kwa hivyo ndio sehemu za kuwa makini. Kwa hiyo mimi nitakliki Memory card yangu hii hapa ndo nataka niifanyie recovery. Okay, so nikishaiclick inanileta kwenye sehemu kama hii hapa. Kuna faili zilizokuwa deleted, kuna existing file, kuna faili ambazo zimejitokeza, alafu kuna lost file. So kama huelewi, better uclick zote tu, unataka kila kitu katika Nikon. Then ukishamaliza hapo, inachofanya hapa inakuambia kwamba unachokifanya kimeshatokea, lakini inaendelea kuskani, inaendelea kuangalia material yaliyopotezwa mengi zaidi. So mpaka hapo hatua kubwa umeshaifanya. Then sehemu ambapo hivyo ndo vitu vyako. Therefore tutasubiri mpaka tuone hii itakapokuwa imemaliza. Sasa hapa iko asilimia 21, subiri mpaka itakapofika 100%. Okay, so tunaassume hapo ndo imemaliza, then utaklik hapa recover. Ikishamaliza una click hapa recovery. Ikisha imezunguka, ikizunguka mimi nimestop, lakini make sure imemaliza hapa. Kwa hiyo ikishamaliza hapa imeandika 100%, itakuletea idadi ya faili ulizozipata. Kwa mfano mimi imeniambia imepata faili za GB 20. Then utakliki zirudishe hizo faili nazitaka. Watakwambia hizi faili tuziweke wapi, save to. Unataka ujue hizi faili unaziweka sehemu gani. Kwa hiyo sehemu utakao save ndo hapo zitakapoenda, na recommend uchague sehemu yenye storage kubwa. Kwa mfano mimi nitachagua local disk F maybe. Local disk F,
Dream Booth Music.
hiyo nichague hapa. Then niweke new folder. Chagua sehemu ambayo utapakumbuka. Usije ukamaliza kuna nini alafu baadaye unakuwa haupajui ni wapi. Kisha click new folder, nimemaliza, inakwambia kabisa recovery inaenda kwenye F, Obina, sio Obina kwenye faili lako. Then new folder, utakuta kuna folder lingine linaitwa recovery. Unaweza ukaklik pia ukaangalia hilo folder. Okay, so hapo haijamaliza bado, unaona inaenda inafanya recovery mpaka inafika 100%. Therefore ikishafika 100%, kila kitu chako unakikuta ndani ya ile folder, ndani ya folder moja. So cha kuepusha hapa ni mtu kuwa na kutokujua hizi folder umezipeleka sehemu gani. Kwa hiyo hii program inachofanya, ukishachagua unataka nini na nini, yenyewe ina scan, yenyewe inafanya kila kitu na inakuambia hapo. Kwa mfano faili zilizokuwa recovered ndio hizi hapa, ni faili 43 kati ya faili 1447. Kwa hiyo unatakiwa utulie, uvumilie mpaka faili zako zote zije hivyo. So program iko hapo, ni very simple kutumia hii program.